Kwa siku hapa tunapokea watu takriban 1000 mpaka 1500 kwa siku. Yes. Yani hapo sipadharau.
Ndio.
Hapo tunapokea watu kutoka huko kusini. Sisi Mbagala tunasema ndio New York ya watu wa kusini. Kwa hiyo wanaona wakiingia Dar es Salaam, introduction yao ya kwanza Dar es Salaam ni Mbagala. Kwa hiyo Rufiji, Mtwara, Lindi wote wakitaka huduma wengi wanakuja tunahudumia hapa. Na maeneo na vituo vyetu vingine ambavyo viko kwenye mipaka. Kwa hiyo hapa by average kwa siku tunapokea watu 1000 and even beyond. Lakini kwa kina mama wanaojifungua kwenye hospitali hii ni average 60 to 40 to 60 per day. This is per day. Kwa hiyo unaweza kaona kwamba jinsi gani ambavyo tunahudumia wananchi wengi na wananchi wengi wana mahitaji ya kiafya. Kwa hiyo mmefanya uamuzi sahihi wa kuja Temeke na hususan kwenye eneo la Mbagala kuweza kuzindua huduma hii. Na kwa jinsi ambavyo akina mama wamekuja kwa wingi sana, kwa kweli inaonyesha jinsi gani wanahitaji hii huduma na wanaunga mkono juhudi za MOI, lakini wanaunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo sisi tumefarijika sana kwa ujio wenu na tunatarajia kwamba kupitia huu uzinduzi watu wengi watahamasika kupata hizi huduma na watu wengi watapata matibabu husika na wataweza kupona kupitia hii huduma.
Kwa sababu huduma hii inahitajika na wengi wanakuja kutafuta hii huduma pale MOI. Lakini ili wasije pale, basi tumeamua kuwasogezea huduma hiyo karibu na sehemu zao. Tutakuwa tunatoa huduma zile zile za kibingwa ambazo tunazitoa pale MOI. Za kibobezi zitaendelea kutolewa pale MOI. Lakini na wakati tunatoa hizi huduma tutakuwa vile vile tunawafundisha kwa kiasi fulani wale wataalamu walio katika vituo tutakapokuwa tunatembelea, ili wawe na ujuzi wa kuwatambua wagonjwa ambao wanahitaji huduma zetu, lakini vile vile wawe na uwezo wa kufanya tiba ndogo ndogo ambazo zinakuja kufanyikia pale MOI ambapo zingeweza kufanyikia katika sehemu ndogo ndogo. Lakini na la mwisho ambalo ni kubwa sana, wakati wanatembelea wataalamu wetu katika vituo hivyo kwenye clinics, watagundua wagonjwa ambao wanawahitaji, ambao wengine aidha kwa njia moja nyingine hawaji kutafuta hiyo huduma kule MOI. Mtoto anazaliwa ana kibiongo, viungo vyake vimepinda, lakini wazazi wanakaa naye kwa muda mrefu mpaka wakati anakuja kufika MOI unakuta ugonjwa umesambaa sana, mgonjwa umepinda sana, ili waweze kwa haraka kufika MOI kupata hiyo huduma. Serikali imetujengea uwezo mkubwa sana wa kibingwa, na saa hizi imetujengea uwezo wa kibobezi. Tunategemea huko siku za usoni zile huduma za kibobezi zibakie pale MOI, lakini za kibingwa zisogee, na tumesogeza sana nchini kote, mikoa mbalimbali ya Tanzania. Taasisi yetu ndio inategemewa na nchi nzima, lakini sasa hivi inategemewa vile vile na nchi za jirani.
Nimeshukuru kwa huduma kuleta hapa za KM, kwa sababu muda mwingine unakuta huna nauli ya kwenda Muhimbili. Kwa hiyo imekuja hapa imeturahisishia wale ambao hawana uwezo wanakuwa hapa karibu.
Siku ya leo kwangu imekuwa ni siku ya kipekee, kwani nimeweza kuchekiwa afya ya viungo vya fahamu na pia maumivu ya mgongo. Yote haya yamefanyika hapa hapa kupitia hii huduma mpya. Kwa hiyo nina imani huduma hii itatoa mchango mkubwa sana katika maendeleo ya tiba kwa wananchi wa Tanzania kwa ujumla. Niwaombe tu wenzetu wa MOI wasiishie katika tu jiji la Dar es Salaam kama walivyoita mobile clinic, basi wafikie na wenzetu ambao wako kwenye mikoa ya jirani ikiwezekana na Dar es Salaam.